Diamond Platnumz, Tanzania's richest artist, na takwimu zinaonyesha kuwa Diamond Platnumz ni msanii namba moja Tanzania kwa nyanja zote, na hii ni katika category ya kumiliki pesa nyingi, katika category ya ubora, katika category zote za kukubalika na za umaarufu. So Diamond Platnumz inaonyesha kuwa ni msanii ambaye ana popularity kubwa sana kutoka hapa Tanzania, na Diamond Platnumz ni msanii wa Tanzania pekee anayefahamika zaidi katika nchi za nje. So takwimu hizi ziko katika mitandao na zinaonyesha wazi kuwa Diamond Platnumz anamiliki US dollars zaidi ya milioni 7 na ni takwimu za hivi karibuni. So kwa upande wa kutoa hit songs, Diamond Platnumz right now leo ameachia nyimbo mbili kwa mpigo. Wimbo moja ni ule ambao unaitwa Mabebi ambao wamemshirikisha star kutoka nchini Nigeria, all the way from Nigeria, akijulikana kwa jina la Chike. Wimbo wenyewe unajulikana kwa jina la Mabebi. Ni moja kati ya video kali zaidi ambayo itaipasua Ulaya. Ni moja kati ya video ngoma na ngoma kali zaidi ambazo zitaweza kufanya maajabu katika anga za muziki wa kimataifa, na kwa kweli hii ni ishara kuwa muziki wa Tanzania sasa unakuwa mkubwa zaidi na unakuwa na umaarufu mkubwa zaidi na unazidi kukubalika na wasanii wa Tanzania wanapiga hatua. This is a good work na Diamond Platnumz kwa hili apewe maua yake na apewe heshima yake anayostahili, japokuwa watu wengine wanasema kuwa Diamond Platnumz kwa sasa ameishiwa, Diamond Platnumz kwa sasa hana jipya, lakini ukweli unaonekana na ukweli huwa unasemwa japokuwa ni mchungu. So kwa takwimu hizi Diamond Platnumz ndo msanii wa Tanzania ambaye anaupa heshima muziki wa Tanzania na ambaye anaheshimisha Tanzania katika anga za muziki wa kimataifa. Ikumbukwe tu kwamba Diamond Platnumz ndo msanii wa Tanzania ambaye ameweza kuleta tuzo zenye heshima katika nchi hii ya Tanzania. Ni msanii wa kwanza wa Tanzania ambaye ameweza kufanya collaborations na wasanii wakubwa nchini Nigeria na nje ya Nigeria. Ni msanii ambaye ameweza kufanya mambo makubwa, ameweza kutengeneza wasanii ambao kwa sasa na wao wanaonekana kuwa ni wakubwa, nikimaanisha kina Rayvanny na Harmonize. So Diamond Platnumz kuna heshima ambayo anastahili kupewa na ni remarkable kabisa na ni heshima ya kipekee. So sio mtu wa mchezo mchezo huyu jamaa, ni mtu ambaye akiamua kufanya jambo lake lazima litimie na lazima lifanikiwe. Na hii siku ya leo ameachia hizo ngoma mbili kwa mpigo, na ni ngoma ambazo moja kwa moja zote mbili zinaenda kufanya maajabu katika muziki wa kimataifa na zinaenda kufanya maajabu katika muziki ya dunia nzima. So Diamond Platnumz kwa hili anastahili heshima tofauti na wale wengine ambao wanampinga na wale wengine ambao wanamkosoa. Of course ukosoaji au kukosolewa ni njia moja ya mtu kufanikiwa, lakini kuna ule ukosoaji wa kujenga, so ule wa kubomoa. So Diamond Platnumz right now yuko on trending namba moja, na kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi meusi yayo yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV best.